Yaani tufikirie nini tunachokitaka. Na alichokisema Liz, this is happen sometimes, inaanzaga nje ya barabara. Yaani watu waliokopo nje ya barabara ndio wanakuwaga wanaanzishaga vurugu more than wale ambao wako katikati ya barabara. Wale ambao wanakuwaga katikati ya barabara wanaanzishiwa vurugu na polisi, aidha wanawazuia kutoka huko mbele, aidha wanarusha mabomu. Kwa hiyo watu wa katikati ya barabara wanatawanyika kwenda nje ya barabara. So msitokee mtu vurugu ikaanzia nje ya barabara. Vurugu inayoanzia katikati ya barabara ni ya polisi, so Red Cross nao mashirika ya nje yatadili nayo. Lakini mnapokuwa mmefanya vurugu nje ya barabara, nyinyi mtatambulika ni wezi, vibaka, na sisi tuliokopo tuko katikati ya barabara tutakopo na hizi vipaza sauti, tunasema Mtanzania yeyote asipatikane anaenda nje ya barabara, aidha utoke nje ya barabara uingie ndani ya barabara, usitoke ndani ya barabara ukaenda nje ya barabara. Tuelewane katika hili vizuri kabisa. Alafu kitu chengine, unapoona watu wanagombana aidha nje huko, aidha wanamchukua mtu unayemjua, mlienda kimakundi, mko 10, alafu mmoja wenu akachukuliwa, una uwezo wa kupiga kelele, mwenzetu anachukuliwa pale. Sasa kwa sisi ambao tutakuwepo katika matukio, katika eneo la tukio, kama tu, Red Cross ambao watakuwepo wako hapo na watu wengine, viongozi wengine wataelewa nini kinachoendelea, kwamba aidha kuna mtu anataka kuchukuliwa kufanyiwa upumbavu, kwa hiyo tutajua nini tunachokifanya. Alafu chengine pia Clever nitakupa ongee. Alafu chengine pia tuwe makini sana, usikubali mtu anakupa tu unakunywa aidha maji. Kwa mfano labda mtu anakuja anasema anagawagawa maji, hii isipatikanike. Mimi nitakuwepo niko live. Kama kutakuwa na mtu yoyote ambaye anataka kugawa maji, mimi hicho nitakuwa nakifahamu, yaani hicho nitakuwa nakifahamu, kama kilichofanyika tarehe 29 sehemu zote. Nafikiri wanaonijua kwa jina la Tanganyika watakuwa wanaelewa nini ninachokisema. Kama panahitajika msaada wa Red Cross, mimi nitaongea, watakuwa nasogea eneo la tukio. Kama Tegeta kutakuwa na watu wengi, kunahitajika msaada kama ilivyofanyika tarehe 29. Nafikiri wale ambao wengi walikuwa wananitambua kwa jina la Tanganyika watakuwa wanaelewa nini nakimaanisha au nini naongea. Kwa hiyo jamani, tujipange kwa utulivu na akili, apata kuwepo vurugu yeyote, na vurugu itakayokuwepo, aidha hiyo imepangwa na serikali au na kikundi fulani, basi itashughulikiwa na mashirika ya nje ambayo yatakuja kwa ajili ya kulinda usalama wa raia, kwa sababu hakuna sehemu nyingine ambapo tumeomba isipokuwa ni mashirika makubwa ya nje yaje yalinde usalama wa raia katika siku ya maandamano. Pia tusisahau vurugu yoyote ambayo imepangwa, kumbukeni mashirika ya nje au watu kuna msaada ambao umekuja wa kwamba itakuwa ni live, maandamano ambayo yatakuwa live Tanzania nzima, satellite zote zitaelekea Tanzania siku hiyo, kwamba satellite zote zitakuwa zikiangalia Tanzania nini kinachoendelea. So kwa hiyo usiogope kwamba kutakuwepo labda kuna hili au kuna lile, kwa sababu chote kitakachoendelea ni satellite inachukua, na tukumbukeni satellite ina uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo maana kwamba nyinyi kuondoeni hofu, kila kitu kitakuwa kiko freshi salama. Na chengine zaidi ni kwamba mjiandae tu sasa hivi kisaikolojia kwamba nahitaji vitu gani siku hiyo, ili inapofika siku hiyo sio unamtegemea labda mfano Lizi unakutana naye labda au Clever unakutana naye unamuomba kitu, au Amina unakutana naye unamuomba kitu, inakuwa kidogo usimwamini mtu yoyote. Yaani katika hili usimwamini mtu yoyote. Yangu ni hayo. Clever ulisema unataka kuchangia, unaweza nikusikilize?
Yeah, mimi nilikuwa nasema cha kwanza ulivyosema labda ukiona tumeenda labda kimakundi watu kumi kumi. Yaani cha kwanza ilikuwa na insist uzalendo kwanza. Yani. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote ni Watanganyika. Usimuone mwenzako yuko kwenye shida ukakimbia kwa sababu unaogopa na yeye kushikwa. Tunaitana watu watatu wanne, tunaenda tunamtoa. Kama kuna maandamano yalifanyikaga Kenya 2000 mwaka jana Mei, ulikuwa unaona mtu akishikwa akiwa kwenye gari ya polisi, wengine wanaenda wanagombana mpaka wamtoe. Sikubali mtu ashikwe na mapolisi au kakubali mtu akashikwa na mtu ambao mumjui kwenye hilo kundi. Lazima tuwe wazalendo, lazima tupambane, lazima tushikane sisi kama sisi, kwa sababu ukiangalia kwa miaka ambayo tumetawaliwa miaka 60, yani kama tena ilikuwa tunatawaliwa tena, hamna maendeleo yote. Kama mlivyomsikiliza ilikuwa ni Abili anasema uchumi wetu uko juu zaidi ya nchi nne za Kimarekani, lakini sasa hivi Mtanzania sasa hivi ameshaaminishwa kwamba pikipiki, akipewa pikipiki ndo amepewa kazi. Unaona?
Lakini ukiangalia bike na hizo pikipiki ni means of transport, ukienda unaenda kazini, unaona. Hakuna huduma, hakuna bima za afya, watu hospitalini wanakufa, huku mbunge ananunuliwa gari ya milioni 420, unaona. Kwa hiyo inabidi tu wazalendo na nchi yetu, kwa sababu migodi imeuzwa, bandari zimeuzwa, yani hiyo kitu inanipain sana. Kwa nini nikiangalia inanipain, yani inanipain kinyama, kwa sababu ile maandamano ya tarehe 29, besti yangu alipigwa risasi ya mguu pale Mount Meru. Unaona? Yaani namkuta besti yangu amekaa mwenyewe, watu wengine wamekimbia. Hiyo kitu iliniuma sana. Kwa hiyo lazima tu wazalendo sasa hivi, yani hamna mtu kumwacha nyuma. Hivyo tu.
Okay, kuna mtu mmoja ameniuliza swali hapa chini katika comment, anasema kwamba tukitaka kwenda haja ndogo itakuwaje? Okay, ndio maana anasema jamani, ni follow kwanza, ni follow hapo juu Malcolm X. Any update kuanzia tarehe 1, kuanzia tarehe 1 nafikiri kwamba smart hapa nani anaitwa Systematic All kwa Systematic All.
Systematic wall.
Anaitwaje nani Pati?
Systematic wall.
Mmelielewa jamani jina lake huyo mtu? Basi kwa hiyo aliposti pale, nafikiri kwenye akaunti yake, kuna mtu aliuliza swali tukiwa mimi Abili nafikiri na Sama na mama mkwe, wakati tuko pale juu, aliuliza swali kwamba inakuwaje kuhusu tunatokaje au tunaanzia wapi tunatoka wapi. Nika nimelitolea kidogo ufafanuzi kidogo kwamba mambo yote tutaanza tarehe 1 na tarehe 1 sio mbali, nafikiri ni kesho kutwa au kesho. Mimi nafikiri nitajaribu kidogo kudodosa kwa mtu fulani, nafikiri nitamcheki Abili alafu kuna kitu nitamuuliza alafu nitakuja nalo hapa kuweza kidogo kutoa maelezo, kwa sababu tarehe 1 ni kesho kutwa, na au kama leo Abili atakuwa ameingia yuko live, basi nafikiri nitamdodosa afu atakuja kulielezea. Basi mi nafikiri yangu ni hayo, lakini Lizi, ulikuwa na mpango wa kuchangia chochote kuhusu tarehe 9 labda?
Amna bro, mimi sina online presence sana, mimi napenda kusikiliza bro. Mawazo yangu yakijaga ndo nitapanda nitawaambia, lakini I really hope for success. Ila kama one last thing ningesema kwamba watu wengi wako talented huku ndani. Ingekuwa mi kwa sababu huwezi kusema I'm very talented kwenye computer, ila angechora map ya Dar es Salaam na barabara ambaye maybe majority ya watu wakutane wapi, meeting point, yani kwamba achore red dots kwenye barabara. Sasa sijui kama kuna mtu kwenye computer anaweza
Hiyo tushaifanya, tushamaliza hiyo, tushaimaliza.
Ah, okay. Basi kama hiyo mshamaliza bro, the rest is just us. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Ya hiyo nishamaliza, labda niseme kwamba kuelekea UN tutatoa map jinsi gani ufike UN kwenye simu yako itakuwa inakuelekeza jinsi gani ufike UN. Kwa hiyo hiyo tushaimaliza. Baada ya UN pale tukikutana, nafikiri maelekezo mengi tutayapata wote tukifika pale UN. Nini kinachoendelea baada ya wale viongozi wa UN wakishatoka ndani wakitusikiliza, nafikiri kitakachofuatia, nafikiri tutajuzana hapo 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 tukishakuwa pale tuko UN.
Right, cool. Basi acha nishuke nimwachie mtu mwingine achangie.
Samahani wabunge, samahani wabunge kwa kuwaingilia.
Kwaherini.
Watu wanavyokwenda UN kuna memorandum wote ambao mmeshauandaa tayari?
Ongea Kiswahili, samani sijui English.
Nasema hivi, watu wanapokwenda UN, mkikutana UN, iko barua ambayo mmeshaiandaa kwa ajili ya kuwakabidhi memorandum wa kitu ambacho mnachotakiwa kifanyike?
Tayari tushamaliza kila kitu, yaani huko kote tushamaliza. Sisi tunasubiri tarehe 9 tu.
Asante, asante sana waheshimiwa wabunge.
Na wao labda kwa kuwaambia Watanzania kwamba UN wamesema tukifika pale watatoka, watatusikiliza shida yetu na hamna shida yoyote. Ni kwamba hata tukifika tukiamua kulala pale twende tukalale pale, tukiamua kwenda tukakeshe kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna tatizo kabisa. Cha msingi tuendelee kusubiri maelekezo, ni follow hapo, yote utayapata tukiwa hapa hapa live.
Nashukuru sana waheshimiwa wabunge, ni hilo tu nilikuwa nauliza.
Okay, poa, asante sana. Nani Matko anaitwa Systematic Wall. Ya, karibu bro. Bro, sema.
Hivi jina ni hautolizoea.
Wewe sema tu system sio mbaya, maana jina linaleta shida.
Okay, system, okay.
Sasa bwana, nilitaka ni nani hii muda ule niseme kwanza bwana Riz unfortunately ameshuka hapa, lakini nafikiri kama mlivyosema njia zote na mimi niligusia hili mwanzoni na nikasema kwamba boycotting itafanyika tu kwa njia zote, yaani hatuna shida mwenye anayeweza kufanya chochote kwa upande wake kokote kule, huku kwenye mtandao kokote, kama unaweza kufanya kote kuwili, nafikiri ni yote ni mambo mazuri, as long as wote tunataka tufanikishe jambo letu. Hilo ni jambo zuri tu kabisa. Alafu kingine kwa mtu ambaye alikuwa amesema kwamba nani ameuliza, naona umemjibu tu vizuri hapo, lakini niongezee, tulisha ile barua alituma Habil kule kwenye kwa wale watu. Nakumbuka mara ya kwanza, sijui kama ulikuwepo kwenye ile live, kuna mtu ambaye alikuwa anasema barua itumeni moja kwa moja UN ya Tanzania, sijui kuna mama ataipokea pale, lakini somehow kwenye mitandao tumeona kwamba kuna UN, ile UN ya branch ya Tanzania, yani UN Tanzania. Umeona UN Tanzania tuligundua kwamba kuna kaurafiki kapo kati ya yule mfanyakazi, maana wamekuwa wakikaa kimya, yani kama wanakwepa fulani. Kwa hiyo sisi barua ambayo tulipeleka nafikiri UN sasa kule juu kabisa ndio imetoa maelezo kwa hawa. Kwa hiyo watu waelewe kwamba maelezo ya UN ambayo yamesemekana kwa hapo na nili kwa hapo UN ya Tanzania, sawa, ni kutokana na maelezo ya UN ambayo ni the main, maelezo ambayo ndio UN wenyewe, kwa sababu kulikuwa kuna kanamna kakukwepa fulani ili swala. Yaani UN ambayo ilikuwa branch ya Tanzania kuna namna ambayo ilikuwa inakwepa fulani. Ndio maana kuna siku mmoja mtu alipanda akasema, wala msihangaike kutuma UN kule. Yaani mtumieni tu UN yule jamaa yule, kuna mama yuko pale UN Tanzania, yule anaweza akafanikisha mambo yenu ya shida za UN.
Mkameruni, unamzungumzia Mkameruni?
Kwa watu wakamkataa, watu wakasema hapana, tunatuma kule juu. Kwa watu wataka kuelewe, yani hili swala ni salama na ni swala ambalo limeratibiwa vizuri na issue ilitumwa juu, ndio ina maana huku UN branch ya Tanzania, kwa hiyo inaonekana wamepata maelekezo kutoka kule juu kwa sababu ya barua aliyoituma Habil. Kwa hiyo waelewe kwamba hilo swala lipo na fresh kabisa.
Naweza nikaongezea hapo.
Nani la Lion, kabla hujaongezea, ngoja kwanza hapa kuna baadhi ya watu hapa nijue ni ndugu zetu ama sio. Beta 4M mpya karibu. Beta 4M mpya karibu. Okay, endelea Lion of Africa.
Mimi nilikuwa najazia tu kwa huyu user. Nafikiri brother Systematic bado hajaelewa vizuri swali lake. Nafikiri user alikuwa ameuliza swali lingine kwamba kuna ile memorandum au barua au maelezo ambayo sisi tunakuwa tunayapeleka au kama hotuba yetu kama vijana kwamba tunapofika UN tunaiwasilisha. Ile bwana Habili alisema ataiandaa na ataituma kabla hatujaenda. Kwa hiyo tutaenda nayo pale, tutawakabidhi UN tukifika pale. Ukiachana na hiyo issue ya barua kwamba tulishatuma barua, kuna kile kitu ambacho tunaenda nacho pale kukiwakilisha. Habili alisema atakiandaa na tutaenda nayo. Nafikiri user utakuwa umeelewa hapo.
Ndiyo waheshimiwa wabunge, hapo nimekuelewa kwa sababu kuna kitu kinaitwa memorandum ambao mkifika pale lazima uhendo kwa watu ambao wanakuja wanatoka juu kuja kuwaona nyinyi, na kwamba mnatoa maelezo yenu, ile barua inaeleza kitu gani ambacho mnachokitaka kifanyike katika nchi hiyo. Ndio nilikuwa nauliza kama hayo yamefanyika. Ninashukuru sana waheshimiwa wabunge, hilo tu ndio nilikuwa nataka kulijua.
Barua yetu si mabango mzee,
Ah, anasema hapana, hapana,
Hapana, hapana, hapana, mama mkwe, mama mkwe, sio mabango.
au kuna barua?
Kunatakiwa kuwe mama mkwe, mama mkwe, kunatakiwa kuwe na barua officially ambayo itakabidhiwa kwa watu ambao wanafanya kazi UN mkifika pale UN, ambao itakuwa ni kiongozi ambaye ameishika ile barua.
aongee moja moja, aongee moja moja.
Akishashuka mna mabango, lazima uhendi memorandum kwamba kwa nini mmeenda pale.
Labda hapo hapo user, nikwambie kitu kimoja, ni kwamba iko hivi, barua hiyo tayari haina shida, na chengine tunachoshukuru Mungu ni kwamba unajua kuna mahali unakwenda kugonga hodi alafu tena hafahamu wewe kilichokuletea pale, si unajua eh?
Ndio, ndio,
Kwa hiyo au UN ambao tunasema sisi kwanza tushafanya mawasiliano nao ya kisimu na tumeongea nao na tumeshakubaliana nao.
ndio, Ndio, ndio,
Wao wanaenda, sisi kama tunaenda kujithibitisha tu kwao, yani kwa maana kwamba tunakwenda tu kuchukua, yani sasa kama niongee na wewe kwamba nitakuja kwako kwa lengo fulani, nitaleta kitu fulani, na wewe unajua mimi kila kinachoendelea kuhusu mimi. Kwa hiyo nataka tu kwamba nije, ili mradi tu kwamba nimefika pale, uthibitisho kwamba huyu kafika, lakini wewe kila kitu unakuwa tayari ushakijua na unajua nini kinachoendelea. Kwa hiyo swala lilokopo hapo ni kwamba barua tunaenda nayo freshi na mabango tunayo freshi, na chengine vile vile ni kwamba wao tunataka tu kama kuweza kuchukua ushahidi.
ndio, ndio. Wa acknowledge, Wa acknowledge.
Yeah,
Okay,
yeah.
nashukuru
Nafikiri
Yaani
sana,
umeelewa hapo.
Nimeshakuelewa. Nashukuru sana waheshimiwa wabunge.
Barua zilishatumwa sehemu zote, yaani barua zimetumwa mpaka kwa mapolisi. Barua tayari zilishatumwa mpaka kwa mapolisi, wanalijua hilo swala. Na swala la kufanya maandamano kwenye katiba ipo, tunaruhusiwa kufanya maandamano. Sheria ndo hiyo, kutoa taarifa, barua, na tayari barua imetumwa, na hakuna haja ya kusubiria eti mpaka waseme okay, tumewakubalia. Hapana, sheria inaruhusu. Sema tumeambiwa tutoe taarifa kabla ya maandamano, na taarifa zenyewe ndo hizo tulishapeleka tayari, wanajua kila kitu. Kwa hiyo tuseme tu watu mtoke tarehe 9 Disemba.
Mbona mmenikatisha jamani? Mbona mmenikatisha?
Oh, sorry mama mkwe.
Hebu subirini, Wote tufungeni maiki, naombeni wote tufunge maiki.
Na ndo nimeamka. Eh, shughuli.
Jamani, hebu angalieni hapa skrini yangu, kuna kitu nataka niwaonyesheni. Si mmeona hapa? Mmeona hata kopa moja linapita kwenda juu? Si mmeona hapo? Hata kopa moja hakuna, hakuna chochote kinachoendelea hapo juu. Wananiambia ni hard time, yani kwamba time is up, yani niongeze muda. Afu mkumbuke tulianza live yetu kuanzia saa 1 saa 12 tu saa 1 asubuhi. Hapa tulipo tunaongea hatutaptapu, hakuna hata vizawadi kidogo. Hii akaunti ina maana tunaipenda au tunapenda ipotee tu kama akaunti zingine zilizopotea. Ndugu yetu hapo juu akaunti yake imepotea jana kwa swala hili hili. Kwa hiyo kama ndugu zangu tuko hapa, hebu basi tunaipushi akaunti hii, akaunti tunaipushi. Hakuna chochote mimi ninachopata katika hivyo vizawadi vyenu, ila tunapeana taarifa. Nyinyi ambao mpo nje hapa, ndugu zenu wengine ndo wanapata taarifa. Tunaipushi hii akaunti ili tuweze kupeana taarifa zaidi na maujuzi, ili tarehe 9 tujue tunatoka vipi, yaani tuwe tunaelewa nini tunachotakiwa kuwa nacho. Kwa hiyo tu push push jamani, vidole hivi jaribu kutap tap sana kwa wingi, zawadi zawadi, ili kuweza kufanyaje kuilinda akaunti. Mnamsikiaga Abili pale anasema jitahidini kulinda akaunti ili isiweze kufanyiwa kitu kibaya. Kwa hiyo na mimi Malcolm X, jitahidini linda akaunti iweze kufika sehemu nzuri hii kwa raha yangu. Naombeni jamani, tutaptapu na tutumie vizawadi. Toka saa 1 hii akaunti iko hapa jamani, toka saa 1 sije tukaonekanika maroboti, alafu mwisho wa siku akasepa nayo. Kama mnabisha someni hapo juu, ameandika times hapo, au mimi nasoma mwenyewe peke yangu, nyie hamuonyeshwi huko.
Tunaona, mi naiona hapa, time is up.
Naomba niongee.
Sasa hosti, ona hapo, badilisha wanaita nini, live goal kama ndo inaitwaje hii, badilisha
Seti gift nini hapo, sehemu ya kutupia zawadi naona pameisha.
seti hii sehemu ya
Seti upya.
la sehemu ya live goal.
Hata tukiseti hata hata tukiseti zawadi zenyewe haziji eh?
Yes, hapo sawa, hapo fresh.
Jamani, mimi nataka niwahusie jambo moja. Yule maswala barua tushamaliza, maana Habila alikuwa anasema nimeandika karatasi 168. Ina maana zile karatasi ndio maelezo yenyewe, sio eti mnaandikwa kwamba email tunaenda siku fulani tarehe fulani. Kila kitu kipo complete. Mi nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zanguni, haswa nyinyi wa baba, katika hili swala la kukomboa nchi, sawasawa na kijana ambaye anaenda kucheza mpira.
Anahitajika nguvu za ziada. Leo tarehe ngapi leo? Kama mapenzi yako maliza leo, kuanzia moja, kuanzia mpaka tarehe 9. Jamani, msifanye hatayo mapenzi wala kupiga hizo punyeto, mtamaliza nguvu. Andaeni nguvu kwa ajili za kutoka nje. Swali langu hapa nitaongea, mtaona kama na nini nachekesha. Nguvu zibaki mwilini, sio tena mnaenda huko mpohoi bin taabani. Ni hayo tu, hakuna kufanya mapenzi mpaka kuikomboa nchi. Kwanza hisia unaitolea wapi? Nimemaliza.
Mama mkwe, Mungu anakuona ujue.
Karibu babu, karibu babu, nilikuwa nacheka dai kwa shamaiki nimesahau. Karibu babu, uwanja wako.
Sasa babu, kabla hujashuka babu, wajukuu zako wa Dar es Salaam hapo UDSM ni wengi sana, lakini mi jana nimejaribu kuambia unachoongea wewe hapa, nikategemea kwamba wengi watakuja wataungana na sisi kwa sababu wao ndio wanajua kuandika mabango kwa Kiingereza, lakini anyway tusiwategemee sana kwa sababu hawajakuwa, wakikua wataelewa nini tunachokisema kaka zao. Lakini mimi nimependa sana ulichokisema sana wa Dodoma. Sasa unawashauri nini zaidi wa Dodoma? Kwa sababu hapo unajua umegusa Dodoma, ila umegusa juu juu, hujagusa ndani ndani umuhimu wa Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio ya muhimu sana na Dar es Salaam. Labda ungewaelewesha umuhimu wa Dodoma katika maandamano yetu ya tarehe 9.
Jamani, kwanza naanza tuliokopo hapa juu jamani, hamna swali kwa babu yenu huyo? Jamani, watu wa Dodoma na hapa hakuna mtu hata mmoja wa Dodoma hapa. Uko chini hakuna hata mtu anayetoka Dodoma. Kwa wote sisi tunatoka mbele, tunatoka Dar es Salaam, tunatoka labda si uko Ulaya Ulaya, si tunatoka wapi? Pandeni muulize maswali babu, swali lolote.
Malcolm, naomba nichangie hapa kidogo kwa babu hapo, ndio mimi niongezee kwamba kuhusu naniruhusu lakini
Ya nakuruhusu.
Okay. Babu bwana ametandika nondo nzuri sana hapa tena na amefafanua. Sasa hiyo ingine ambayo tumesoma Dodoma tunapajua tena kuanzia shule ya msingi mpaka na sekondari pia. Lakini sasa nature ya watu wa Dodoma bana tunawajua. Wale jamaa kwanza naona mimi nawaheshimu sana Wagogo. Lakini sasa wao ndio wanaongoza sasa hapo Tanzania nzima mpaka nako Kenya huko kwenda kuomba, wakati nchi yao ina mali ya kutosha. Sasa leo mkiambia nendeni mkaandamane muitoe CCM, alafu sasa CCM sasa ndio wamewananii sasa hawa jamaa hao watu wa Dodoma, yaani ni wale CCM kabisa, wale kindakindaki kabisa, yaani wale watu wenye itikadi kweli kweli. Sasa wewe unakuwaje mtu mwana itikadi tena wa CCM alafu bado unaanza kwenda barabarani kuomba, mpaka bado wengine hata mnapewa nyingine majina mengine sio kama Matonya. Sasa kweni na hasira bana. Mimi muda wangu ukifika ya kuchangia nitachangia. Nilikuwa nataka nimkumbushe babu na hiyo pia yapita nayo kwamba watu wa Dodoma wapate hasira. Asante.
Samahani waheshimiwa wabunge, watu wa Dodoma tupo. Mimi japokuwa sipo Tanzania, lakini watu wa Dodoma tupo. Mimi nimesoma Dodoma, nimesoma shule ya msingi Makole Dodoma, nimesoma Dodoma Sec. Kwa hiyo asilimia kubwa ya Wagogo Dodoma na Warangi ni watu wa CCM. Wameloea sana sana kwenye CCM, lakini wanatakiwa wajue kwamba CCM sasa hivi ilipo, wanatakiwa wageuke vijana, hasa hasa vijana, hasa vijana, hasa vijana. Kwa nini nasema kwamba Wagogo wengi ni wana CCM? Kwa ajili ya Malecela. Tunatakiwa kwamba kama mheshimiwa mbunge alivyopita mwanzoni akasema kwamba jamani, ndiyo sisi watu wa Mbeya, sijui Dar es Salaam, sijui Tabora, sijui wapi tutaandamana, lakini Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi. Kwa hiyo wakiweza watu vijana, hasa vijana wakiweza kuimanage bunge.
User, user, Samani mara moja, nitakupa nafasi uendelee kuongea.
Naam, ndio.
Ah, Mzuku samani, Mzukulu karibu. Kwani vae miwani kila muda naonekanika sijui kusoma, nitachekwa bure.
Ah, tena mzukuru wa Danieli Kilugha hicho kigogo chenyewe OG.
Asante mtu wa Dodoma. Wa Dodoma mpande juu, mtuambie, mtupe mbinu hapo za Dodoma. Karibu.
Kwanza hapa mada mi sijaelewa ni nini, nasikiliza tu kwanza. Mada inahusiana na nini kaka?
Haya, zima maiki, babu atakwambia kidogo hapo.
Ah, we Stefano wewe, eti sauti ya kigogo kabisa, ndo maana yake.
Samahani babu, samahani kwa kukukatiza, samahani, naomba kuchangia kitu kimoja, nataka niongee hapa, nimueleweshe kidogo babu, nimuombe samahani Malcolm, pia samahani babu na wengine wote.
Babu, nilikuwa naomba kuchangia hapa kidogo kuhusiana na hoja aliyoitoa huyu mzukuru wa Daniel. Tanzania hadi tulipofikia, sidhani kama kuna binadamu yoyote, yaani sio Tanzania tu, saizi kwa Afrika na dunia nzima, kila mmoja analijua swala linalohusiana na masuala yanayoendelea Tanzania. Nadhani kila mtu analitambua hilo, nadhani tumeelewana. Lakini hizi live zetu kulingana na hali yenyewe isije ikapelekea kwamba kwa sababu tunaingia live mchana, tunaingia na wakati mwingine, basi watu wawe na uhuru wa kuzungumza hadi vitu ambavyo sio ambavyo vinatutoa kwenye focus ya sisi kwenda kufanya jambo. Mfano, huyo mjukuu anakuelekeza kwamba haelewi hata maada, anasikiliza. Sisi hapa tunahitaji watu wanaokuja kutoa nondo kama anavyozungumza mzaa.
Sauti yangu mimi ndio iko chini, ama sauti yake ndio iko chini?
Nadhani hapo utakuwa unani hapo, mnanisikia hapo hapo? Nadhani nitakuwa na okay, sawa. Ah, nashukuru sana na ninarudia tena, nasema hivi, nadhani moja kwa moja nanyoka kwenye pointi aliyoweza kuzungumza huyo dada hapo, yaani kwamba kwa mambo yanayoendelea Tanzania hadi sasa hatuwezi kutegemea sisi kumpata mtu hapa juu ambaye yeye moja kwa moja hadi kapanda kwenye live hii hajui anazungumzia yanazungumzwa mambo gani na saa hizi tupo kwenye hatua gani. Ni kitu ambacho sio hizo ni dalili mojawapo ambazo zinaleta viashiria kabisa kwamba yani hao mnaowazungumzia ambao wako kwenye tabaka tofauti ambao hawatambui hata haki zao, wanashindwa kuitetea serikali na kutetea wananchi wao, hao ndo wanaokuja kupanda kama huyo. Huyo anatakiwa ashuke chini asikilize, kama hajui mada inayoendelea anatubania sisi nafasi hapa. Tunahitaji juu wapande watu kama babu anavyotueleza mambo ya msingi. Hapa amekosekana mtu wa kuzungumza, azungumze watu wengine. Nadhani tutakuwa tumeelewana hapo. Tena kitu kingine nitaomba Malcolm, nitaomba uweze kuzingatia vigezo na masharti vinaendelea pale pale, utaratibu ufuate mkondo wake. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Hawa watu waliopanda hapa juu, hakikisha mtu afungue maiki tumsikilize, wanaokaa waeleweki wazungumze tuwaelewe, wapande juu watu ambao wanaweza wakazungumza nondo na kuhamasisha swala la maandamano. Nadhani tutakuwa tumeelewana. Isitoshe, baadhi ya watu ambao wanakuwa ni hatarishi, ndio samani nimalizie.
Asante, sikupingi, sikupingi.
Baadhi ya watu ambao wanakuwa ni hatarishi kama huyu user, hata picha hana, jina hana, hata akikomenti upumbavu hapa, hata kwenda kumpiga nyundo huko inashindikana. Mpe azungumze, amalize hoja yake, ashuke. Aidha, tofauti na hapo, aweke jina liwage linaeleweka, au picha aweke hata ya pusi, tutajua ni paka ndo ulio mblock. Nadhani tutakuwa tumeelewana eh? Wapande hapo watu wazungumze na wahamasishe maandamano, hatutaki maswala ya ajabu ajabu sisi hapa.
Mimi ndo maana nikipanda nasema.
Ah, fiti ulikuwa unapanda fiti, nimeku invite hapo tena upande tena, naona upandi. IUT fiti.
Malcolm, naomba niongezee hapo kwa babu.
Okay, sawa, ongezea, ongezea, ongezea.
Yani nilitaka nieleweshe watu jinsi ambavyo labda kama hawaelewi, yani kwamba tukipata ushindi maisha atakavyoweza, yani tukipata ushindi tukapata rais ambaye ana uchungu na wananchi, jinsi ambavyo maisha yanaweza yakawa mazuri. Kwa mfano nilikuwa live ya leo asubuhi, wale wadada walinisikitisha sana. Sasa imagine mtu anatoka kwao kwenda kutafuta maisha, anahangaika, alafu mwisho wa siku yani anakuwa kama hajafanya chochote, wakati anakaa anasimama the whole day. Walikuwa wanasema kabisa wanasimama siku nzima wanafanya kazi, alafu matunda hata hayaenjoy. So vitu kama hivyo vinakuwa mtu vinakuuma, vinakufanya yani uwe na chuki hata na serikali yako, ambayo ndo vitu vingine vinavyosababisha yani mambo hayaeleweki mpaka leo. Sasa tukipata viongozi ambao wanasimamia watu, yani wanaweza wakaja na system ambazo ni urahisi watu kuwa na maendeleo. Yani kwa mfano unakuta watu wengine wale ambao hawapendi kusoma, yani wale ambao wanasemaga "Ah, acha mimi nikachue tu kakozi fulani hivyo." Yani tukiwa tuna system nzuri watu kama hao unakuwa mtu unajua kabisa okay, mimi nikifata ruti ile nakuwa mwisho wa siku maisha yataendelea. Kwa hiyo serikali ikijipanga ikawa ina hiyo route ambayo mtu let's say unaenda unajichukulia zako kozi ya labda kushona nguo, tukiwa tuna investors wale ambao wanakuwa na makampuni yao like viwanda vyao hivyo vya kushona, mtu si unajua mwisho wa siku ukitoka pale unaenda kupata zako ajira. Aya, ukija watu wale ambao ukweli wanaenda vyuo, mtu unaenda chuo unamaliza, mpaka leo hujui chochote, yani upo tu, hujui kesho yako inakuwaje. Tukiwa tuna system nzuri, mtu unajua kabisa serikali ina system kwamba mtu ukitoka chuo.